Ni Front Page Recap, gazeti Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Habari kubwa ni serikali yazipa tiba asili kipaumbele, yakiri mchango wake, asilimia 75 hutibiwa na tiba asili, yaagiza wagunduzi wa tiba hizo kupewa haki miliki. Sasa wiki ya tiba asili kufanyika rasmi kila mwaka, sambamba na habari picha ikimwonyesha waziri wa afya ambaye pia ni mbunge wa Rufiji Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Taifa laomboleza kifo cha Lukuvi ni nyingine ambayo ipo kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Uelekeo. SADC yaadhimisha siku ya ukombozi na mikoa hii yahadharishwa na mvua kubwa leo. Tanzania Leo, Samia ashtushwa kifo cha Lukuvi 1955 2026. Mshtuko wa moyo wasababisha kifo chake, alikuwa kiongozi thabiti siasa za Bongo. Uchumi wa Tanzania waendelea kuimarika, mauzo ya nje yaongezeka kwa asilimia 12.7. Nyingine kwenye gazeti hili la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, PDPC yakanusha taarifa za usafirishaji wa CCTV kwa watu binafsi. Wanawake 10,000 wajengewa uwezo wa kiuchumi. Na upande wa juu gazeti la Tanzania Leo limeandika asakwa kwa mauaji, kujeruhi, kisa ushabiki wa Simba na Yanga, ipo katika ukurasa wa pili. Na kwenye michezo, piga hao Stars mzigoni Rwanda, habari zaidi ni katika ukurasa wa 16. Dimaige Outfit and Style ni wauzaji wa kodi za mavazi, kitaka ya kiume, ya kitoto, ya watu wazima, wanawake, yote yanapatikana pale. Kuna mashati, pensi, suruali pamoja na kofia, lakini pia wana saa, wana cheni na bracelet na viatu vya aina tofauti. Ukifika dukani kwao kuna punguzo maalum. Gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza, habari kubwa ni Lukuvi alikuwa kiraka ndani ya CCM, kuondoka kwake ni kupungua watetezi wa chama. Habari ukurasa wa pili. NMB wajikita kuwaandaa vijana kitaaluma ni katika ukurasa wa pili. Jeshi la polisi Iringa lavunja mtandao wizi wa bodaboda ni katika ukurasa wa tatu. Serikali yataka haki na fursa sawa kwa wenye Down syndrome ni katika ukurasa wa pili. Na upande wa juu Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika TRA yaanza kuchukua hatua utaratibu mpya uingizaji mafuta ya kupikia, na orodha ya wakali wa pasi za mwisho ligi kuu NBC ipo katika ukurasa wa 16, sanjari na habari picha ikimwonyesha kiungo wa Azam FC Fei Toto. Zanzibar Leo, habari kubwa ni Dr. Mwinyi atuma salamu za pole kifo cha Lukuvi ni katika ukurasa wa pili. Upande wa chini Dr. Samia, Dr. Nchimbi wamlilia William Lukuvi ipo katika ukurasa wa pili pia undani wake. Serikali yaandaa mfumo wa kisheria ulinzi taarifa binafsi Hemed, na zaidi ni katika ukurasa wa pili. UN yalaani mauaji ya watu 60 Sudan katika ukurasa wa 9. Katika ya umeme kumalizika muda mfupi ujao ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Zanzibar Leo. Chotara General Trading ni wauzaji wa elektroniki, ukitaka pasi, feni, rice cooker, blender, TV, friji zote zinapatikana Chotara General Trading, sanjari na vifaa vingine vya kilimo kama mashine za umwagiliaji mfano wa Mariama na Sol na bidhaa nyingine nyingi zinapatikana Chotara General Trading na bei zao ni kitonga. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika Agosti 15, 1955 mpaka Machi 25, 2026. Kwa heri Lukuvi. Kichwa cha habari kikubwa kabisa kipo ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Afariki dunia katika hospitali ya Benjamin Mkapa kwa mshtuko wa moyo. Mwigulu asema alizungumza naye juzi kuhusu maandalizi ya kikao cha ma-RC. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Upande wa juu gazeti hili limeandika Dr. Nchimbi atoa kauli uboreshaji wa mitaala na JK ateuliwa mwakilishi wa ngazi ya juu Kamisheni ya Umoja wa Afrika. Mafuriko Kilombero ya athiri kaya 150. Upande wa chini gazeti la Uhuru limeandika Yanga moto ligi kuu bara, ukurasa wa 24. Dondoo Salah kuondoka Liverpool ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Uhuru. Nipashe Mwanga wa Jamii limeandika mwisho wa enzi, William Lukuvi afariki dunia akiwa kazini, rais, mawaziri na wananchi watoa salamu. Historia ya uongozi ya miongo mitatu ya enziwa kutoka ualimu hadi kuwa nguzo serikalini. Zaidi ni katika ukurasa wa tatu, ukurasa wa pili na watatu wa gazeti la Nipashe. Mahojiano maalum ukurasa mpya wa CAF ikishirikiana na shida za Tundu Lissu ni katika ukurasa wa tatu. Wafungwa walivyotoroka katika foleni magari Zanzibar ni katika ukurasa wa 17. Vilio vya tawala kanisani, mwili aliyekatwa panga ukiagwa ni katika gazeti hili la Nipashe, ambapo upande wa juu limeandika CRDB yawekeza bilioni 2, watu waachane na fedha taslim. Siasa za Kenya, majibizano makali kati ya Ruto na makamu wake ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Nipashe. Mbilinyi Liquor Store ni wauzaji wa vinywaji vikali, vinywaji ambavyo ukinywa vinakufanya ujisikie vizuri, ujisikie uko hai. Wanauza kwa jumla na rejareja na wanapatikana katika maduka yao ambayo yapo Ikwiriri Terminal pamoja na pale Ikwiriri Kaunda. Bei zao ni nafuu na wanakuuzia kwa bei ya jumla na rejareja. Mwanahabari gazeti bora limeandika mwisho wa enzi, kifo chake chashtua wengi. Rais Samia asema wamepoteza kiongozi shupavu, mahiri, mwenye uzoefu mkubwa, mzalendo na mtumishi wa umma aliyetumikia taifa kwa uadilifu, weledi na kujitolea. Zaidi ni katika ukurasa wa tatu. Tanzania Malawi zaendeleza ushirikiano wa nishati kwa kuimarisha usafirishaji wa mafuta ni katika ukurasa wa tatu. Upande wa juu Mwanahabari gazeti bora limeandika kamati ya LAC yatoa maelekezo kuboresha miradi ya maendeleo jijini Mwanza, na watatu washikiliwa na polisi kwa kuchakachua mbolea Makambako. Mwanaspoti kubwa ni Baka achomoa wanne Simba, asisitiza anahitaji majembe ya kazi. Habari zaidi ni katika ukurasa wa pili. FIFA Series leo Alhamisi, Tanzania dhidi ya Liechtenstein saa 10:30 jioni Kigali. Winga Yanga suala la muda. 16 majembe mapya ambayo Yanga inategemea kuwasajili katika dirisha kubwa na dogo msimu huu. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Maajabu ya cricket kwa wasioona ni katika ukurasa wa 24, lakini Manula Foba wampa mzuka Ibenge ni katika ukurasa wa tatu, na Mohamed Salah anasepa na namba tamu. Zaidi ni katika ukurasa wa 20. Volcano Boran ni wataalamu wa pembejeo za kilimo pamoja na ufugaji na wanapatikana katika maduka yao ambayo yapo Bungu, Kimanzichana, Kibiti pamoja na halmashauri ya mji wa Rufiji, na wanakukaribisha sana wewe mteja wao. Vodacom Tanzania nao wanakukaribisha dukani kwao kama unahitaji kupata simu za GB kuanzia 128 na kuendelea, na bei ni kitonga kabisa. Ukitaka viswaswadu, ukitaka simu za kutachi, lakini pia ukitaka foni bluetooth extension, feni ndogo za ofisini, cover protector pamoja na chaja za simu, Letajiri Simba Kigorofani anakukaribisha sana. Hii ni Front Page Recapnology. Mimi naitwa Kuddoz.